Roho gukinyia. Na rĩu ndĩrenda gwĩta waziri, nĩ ndaheo nafasi ĩyo. Karibu sana waziri, karibu sana. Ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ ya makua na mariũka, no nĩ angenagia tondũ nĩ yũmagĩrĩria, na ona arĩa mũrarũgama itĩ mũtigacambie arĩa me itĩ-inĩ, nĩ ũgoka wĩikarĩre ũmenye ũrĩa kũhana. Ngai witũ amũrathime.
Asante, Bwana asifiwe. Salimiani kwa mkono, Bwana asifiwe. Tungatĩri Archbishop, my friend Karangu, maitũ witũ, na andũ othe a gũkũ Mathioya, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere hakwa ndamba gũka kũrehe rambirambi ciakwa kũrĩ Karangu na family nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ our brother Karĩithi. Sunday arĩa monaga TV, tondũ mwĩ kũrĩa Memorial, ndarĩ kũrĩa Kĩrĩrĩmbi, coka ndĩrathiĩ kũrĩa Egypt, ndageria gũikara kũu tondũ ndiahotire nginya gũka Memorial, kũrarema, na nginyire kĩroko gĩkĩ kuma Cairo, ndaiga no nginya njũke gũkũ nĩ tondũ arĩa mũĩ Karangũ nĩ mũĩ Karangũ nĩ erutagĩra, koguo we erutagĩra mũno ũrathimwo. Nĩkĩo njuge no nginya njũke tũnyitanĩre gũkũ ũguo. Koguo maitũ Ngai amũmĩrĩrie o ũguo kwerwo haha gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika mwana, mwana wothe angĩenda gũthika mũciari. Na ndamenya ũrĩa mũraigua, no Ngai witũ nĩekũmũmĩrĩria. Na ndirĩ mũgeni gũkũ itũra rĩrĩ, nĩkĩo rĩmwe niĩ makaga mũno tondũ andũ nĩ makwenda mathiage karũgendo. Ndirikanaga Mũcaimo, Mũcaimo he mũndũ wa Njeri. Mũcaimo nĩũraririkana nĩndokire haha 2018 na ndege, na tondũ rĩrĩa ndokire ndokaga harambĩ mũkĩra ũyũ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, mũrĩmo ũrĩa handũ he karĩma karĩ kanene mũno, ngĩetha helicopter kũgwa, kĩgwa gathondekire haha mwena wa Kagumo-inĩ. Atumia gũkũ tondũ matirĩ mona helicopter ĩkĩgwa, manjirie kũrĩra, wũi mũko kũhĩra haha, tũmenjiragia nĩ ndege eka atĩa yagwa. Ndakinya ngĩmera tũtirĩ na ũru, nĩguo manyonirie kwa Mũcaimo na tũkĩaria na Mũcaimo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya barabara, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire, tondũ ndathiaga na mheshimiwa Kimari Harambĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kanitha warĩ wa ACK. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ a gũkũ mwandũmire ngĩanjia gũtindĩka bara ĩno ya Kanjama, na nĩkĩo ĩho ũmũthĩ. Ha? Bara ĩno ya Kanjama, mũgĩcoka mũkĩndũma bara ya Kaĩro, bara ya Mĩoro. So.
At the same time, exit pathways are strengthening. Activity on the Nairobi Securities Exchange, regional acquisitions, and secondary transactions are creating a more complete investment cycle. What is emerging between Italy and Kenya is something larger than a bilateral relationship. It is a new model, one where the global north and the global south build together as equal partners. Under the Mattei Plan and Kenya's bottom-up economic transformation agenda, we are aligning this vision. I therefore invite you not simply to invest, but to help shape what Africa becomes by 2040. On behalf of the government of Kenya, I reaffirm that Kenya is open, ready, and committed. And the partnerships formed here in Rome today will be put to work at scale in Nairobi and across our continent. So welcome to Nairobi, and my very best wishes to all the participants. Thank you. At the center of today's agenda is a bold ambition, the AI 10 Billion Initiative. Led by the Africa Development Bank and the UNDP, this initiative aims to mobilize up to US dollars 10 billion by 2035, unlocking up to 40 million jobs, driving 1 trillion US dollars in additional GDP, And generating 150 million US dollars in annual tax revenues. The alternative to this is stark. Without decisive action, Africa risks the inability to realize as much as US dollars 750 billion in AI-driven GDP. This initiative is designed to prevent that outcome through bankable pipelines, blended finance, and co-investment structures that bring public and private capital together, and to do so at scale. For Kenya, this is already underway. A dedicated AI investment vehicle housed within the Nairobi International Financial Center, which combine concessional capital with private investment to accelerate deployment. We therefore invite Italy, through the Mattei Plan, to anchor a co-investment partnership within this vehicle. And we call on all development finance institutions and investors present here today and those who can tap into this meeting to help shape and scale this effort. This spirit of partnership extends to talent and entrepreneurship. Today, we welcome the launch of the Next Generation Africa 2026 Kenya edition, linking East Africa startups with Italian and European capital. It builds on a strong track record with over 175 startups already accelerated, 500 entrepreneurs trained, and more than euros 15 million raised. This is not a one-off initiative. It is a long-term platform now anchored in Nairobi, signaling Italy's role in Kenya's innovation ecosystem. Let me equally reiterate that what Kenya seeks from venture capital. We need patient capital aligned with African market realities, targeting investments of 500,000 euros to 5 million euros in growing AI-driven companies. But beyond capital, we seek partnership. Kenyan founders need access to European markets. Italian firms need access to African growth. This is a two-way opportunity. To unlock it fully, co-investment alongside institutions such as the International Financial Corporation and the European Investment Bank will be essential in reducing risk and scaling participation. The opportunity is immediate. Kenya attracted US dollars 800 million in venture capital last year, the highest on the African continent. Our task now is to ensure that more of this capital reaches local founders. The pipeline is already forming. Hundreds of startups are being engaged, and a new generation of entrepreneurs, many of them repeat founders, is building companies with global ambition. This gathering sits at an introspection of two defining forces shaping Africa's future. One is innovation, and another one is capital. Together, they will determine how we grow, how we compete, and how we secure prosperity for our people. For Kenya, this is not a new terrain. Our foreign policy has long been anchored in economic diplomacy. The principle that global engagement must translate into real opportunities that have a commercial and economic value. And there is no clear expression of that principle than what we are advancing here today. The economic partnership between Kenya and Italy is deepening in very practical and measurable ways. We are now collaborating globally through trilateral AI cooperation with India, and which was formalized at the AI Impact Summit in Delhi. I think Minister Uslo has already spoken to this. And we are advancing frontier capability with the Luigi Broglio Space Center evolving into a hub of satellite AI and Earth observation in Malindi, Kenya. This is a partnership built not merely on intent, but on purpose and delivery. The Nairobi International Financial Center provides a clear institutional entry for global capital. Our legal framework and architecture, through investment agreements and tax treaties, ensure certainty for investors and for venture capitalists. At the same time, we are building for the future. The Startup Act supports high-growth ventures, and our forthcoming national AI policy ensures that innovation is also matched by responsible governance.
Thank you so much. High level government official delegations from the Republic of Kenya. At about 9 a.m., we have gathered more than 50 interests invest in Kenya. We also have members from the European Development, where we have discussed two critical sessions. I think the first commitment from colleagues from Italy around one.
Wait, wait, Wait.
Thank you. I have to arrange this photo.
Yeah. Okay.
Are we done? Very much. Are we done?
Thank you.
Thank you.
Enyewe tumekaa kwa giza, hii soko tangu ukatuzi tumeumia. Issue na taa hatuna. Tumeenda kwa governor, wanatuahidi tu, mara sisi hatuti mambo ya PAQ, wanatuambia tu iko kwa system. Hakuna kitu tumefaidika kwa ajili ya hii soko. Ushuru sisi huwa tunatoa. Maendeleo tuko nayo kweli?
Hapana.
Tuko na taa kwa hii soko?
Hapana.
Wamama mko na taa?
Hapana.
Hiyo ndio shida yetu. Hata choo. Hiyo ndio shida yetu tuko nayo hapa Nalondo. Na kama kuna watu wengine wanataka kuleta siasa, sasa wengine wapeleke kwa pusa ama wapeleke mahali pengine. Lakini Nalondo sisi tunataka nini? Maendeleo. Wale viongozi wenye wamechaguliwa ni wale sisi wenye tunaangalia watufanyie maendeleo. Sisi wote tunatoa ushuru. Tunakata ushuru wa usiku na mchana. Lakini hakuna kitu wameduriwati. Sasa tunaomba viongozi wetu kupitia kwa Senator Wafula Wakoli, mchapakazi. Mwenyewe akuja atembelee Nalondo. Aone shida za wamama, aone choo, aone taa zinafanya kazi ama asifanyi. Hiyo ndio kazi ya senator. Sasa aamushe huyu governor afanye kazi. Nalondo sisi tuko tu kwa giza.
Kwa majina mi wananiita Janet Kadogo. Mi ni secretary wa soko. Mi hata nimestaajabu kusikia ati mmoja wetu amesema sisi tumeenda kwa senator kwa ajili ya sisi wenyewe, sio viongozi wa soko. Sisi kama viongozi wa soko tumeenda kwa senator kwa ajili ya soko, kwa ajili ya maendeleo ya soko. Tumekaa hapa kwa hii soko kwa muda mrefu bila choo, bila taa, bila hata mahali pa kukaa. Sasa vile tuli request senator, senator akakubali sisi tuende huko, tulienda kumpea malilio yetu. Na malilio yetu tumempea kwa sababu tulipea our governor, hajatukamilishia vile alituambia. Tumelia kwa muda mrefu. Kitu chenye tunalilia ni maendeleo ya soko, sio maendeleo kibinafsi. Tafadhali, mwenye anasema ati tunataka maneno ya siasa, sisi sio wanasiasa na sisi hatutaki siasa. Sisi tunataka tu maendeleo ya soko, hakuna maneno ingine.
Jina langu naitwa Patrick Makasi, mwenyekiti wa Nalondo Market. Nataka siku ya leo kuongea juu ya maneno ambayo nilisikia kwa media jana na mtu anaitwa Penny akisema ya kwamba tulipotembelea senator tulifanya makosa na senator ni kiongozi wetu wa kaunti, na kuna mambo ambayo kulikuwa tunataka maendeleo hapa soko ya Nalondo. Tukaongea na yeye, na awali tulikuwa tumeongea na gavana lakini hakufanya. Sasa senator alikuwa anataka atutembelee, lakini naona watu wanapiga vita, watu ambao hawajui maendeleo. Huyu mtu Penny ni kama hajui yenye alikuwa akisema. Sisi hatukuwa kwa siasa, tulikuwa watu wa maendeleo, na hii soko imeendelea kukwama kwa ajili ya siasa mbovu kama ile ya Penny.
Kwa hivyo namukanusha vikali kabisa.
Jina naitwa Simon Ngoni, chairman wa Nalondo Bodaboda, ni general chairman. Niko na stages tano, inacover Chwele Kabuchai, West Nalondo na Luya Bwaki. Mi kwa maoni yangu naona kuna wengine wameshakanusha wakisema ya kwamba sisi ni kundi, sisi ni watoto, si hajulikani. But I'm 48 years now. Nimeona hii soko ikiendelea, hatuna maji, hatuna choo, hatuna dumping site, hatuna auction rings, hatuna ile ya wachuuzi wakikuja wauzie ng'ombe. Na hii soko tunataka for future ikuwe township. After Chwele kupewa county council, hii itakuwa the next one kuwa township. Na sasa kama township hatuna planning ya soko, how can it come ikuwe township?
Yeah.
Sasa tuna demand from the county government, national government, being the nearest speakers maeneo, tunasema speaker, pull up. Umetupatia the deputy party leader being the Lusaka as the third, the second, the third governor.
Yes.
Na yeye haja wa Ngoyo na aloma alikaa kwa ile party. We don't want such a people wanashika wako kwa UDA, wako kwa Ford Kenya. If you don't have a member party leader, vice party leader, take me as a party leader. I can run this party softly and goodly. So tumesema ya kwamba sisi kama Nalondo we demand. And we don't demand, we request, kwa sababu huwa tunatoa ushuru every Wednesday.
Yes.
Waangalie kwa PQ ushuru inatolewa wapi Nalondo. Is almost the second market kwa Chwele Kabuchai na is within Kabuchai. Hiyo ndio second market yenye inatoa ushuru. So tunaomba, kuna wengine wamepewa na pesa na one of the aspirant mwenye ameanguka ubunge. Saa hizi is intending to be the senator. Anakausha mambo yano. How can you, a big senator, the coming senator, you are going to be the second senator? Na unaweza unakausha kusema ya kwamba hao wanasema hawatoki Nalondo. I'm from Nalondo. I born in Nalondo. I born in Kabuchai. I'm one of the voters in Kabuchai. Wewe is one of the aspirant wa county. Angalia bwana. Usi mwenyewe usijikate na wenye wanakuambia wanakudanganya waende kwa pombe wakudanganya we are not from Kabuchai. Please, Kakai. Specifically, let me specify. Kakai, hiyo isikudanganye. Tulitembea na 2021 ukatuacha. Saa hizi ukatoka kwa ubunge, utakuja utuombe kama unataka useneta. Saa hii unatupiga vita kama Nondo. Utaenda wapi?
Hiyo area iko shida mingi. Hapo watoto wanazunguka usiku, wanaminya usiku, wanapiga mabati.
Kama kaunti hawataki kuona ukweli. Si Mateke inajengwa na national government. Hata Chwele national government, ile Kembe.
Mic iko.
Anatumia tu lapel.
Oh, leta nikushikie. Fanya interview ndio tupige manini kwanza.
Chair. Mara kwanza Luswahili, alafu kunyanya kwa lu. Agenda ni gani?
Tukiweka hivi, mambo ita improve kidogo.
Security hapa iko chini kidogo. Hii sehemu ya chini iko shida. Sasa kuminya mapema hii wanapiga sasa hapo ndio mabati wanapiga.
Sawa sawa sawa.
Takuwa naye tu, nakuanga naye town. Sawa.
Angalia miradi mikubwa ya soko hapa Bungoma. Soko ya Kanduyi walilipa pesa zote, bado wanataka kufanya mabadiliko ya fedha, inaitwa variation. Hii dual carriage mabilioni zaidi ya bilioni 1.3 walifanya variation, wakatoa vivukio, wakatoa ishara za barabara, ati bill it's too high. Waliuliza nani wa Bungoma mtaki vivukio kuvuka barabara, lakini kisirisiri wanataka warudishie Nairobi, serikali kuu. Mimi nimepinga, lazima kila mtu awajibike kwa kazi aliyopewa. Soko ya Kamukuywa pesa zote zililipwa, bado wanataka kufanya variation ili waendelee kukamua jasho la mnyonge wa Bungoma. Yule mwanakandarasi aliweka pavements zile baraste pale Chebukube, kijana mdogo hajalipwa, lakini kila mara wanapiga vifua, tumejenga tumejenga. Wanakandarasi wengine hawajalipwa, wengine hawajafanya kazi na wamelipwa. Sasa huu mchezo ambao unaendelea hapa Bungoma lazima ukome.
Majina langu naitwa Martin Olympic. Mimi ndio chairman wa hii soko ya Nalondo. Sisi kama wafanyabiashara wa Nalondo tuko na changamoto mingi sana. Mwaka wa 2022 nafikiri tulichukua watu wengi sana wakaenda kwa Governor Lusaka Mapera, lakini nachukua nafasi hii kushutumu governor wa Bungoma, wa jimbo la Bungoma, Bwana Lusaka. Lusaka, wakati ulikuwa kule, Lusaka alichukua watu wetu akawakalisha siku mzima, na baadaye Bwana Lusaka kuna wale watu ambao ameweka kando kando tu na ile shilingi 2000. Sasa ile watu wakimaliza mkutano, yeye anakimbia kuwapatia shilingi 2000 na kuahidi maendeleo ya ukora, kwa sababu hii senda alituambia pesa iko ya, wametenga pesa ya kuweka nini choo. Si alisema hivyo? Wale walienda huko alisema hivyo. Akatuambia watajenga choo, wataweka kila kitu itakuwa kwa hii senda, lakini kufikia sasa hatujui pesa ilienda wapi. Watu wakachukua jukumu wakaenda wapi? Wakaenda Bungoma kwa ofisi ya trade. Kufika kwa ofisi ya trade wakawaambia pesa iko. Hiyo pesa wadi ya viongozi wa kaunti wakakawana. Wakafika mahali tena watu wakaenda huko wakaambia pesa ya choo imefanya nini? Iko kwa ofisi ya afya ya nini ya ofisi ya afya. Wakati watu walienda kwa ofisi ya afya wanakuta tena pesa iko wapi? Ni kama ofisi ya Lusaka ni ofisi ambayo inacheza na watu ya Nalondo. Na hatujui hii, unajua kama kuna mtu ameangusha kaunti hii na ameangusha hapa Nalondo, mahali penye spika wa bunge la kitaifa anatoka ni Mheshimiwa Lusaka. Na Mheshimiwa Lusaka kwa wakati huu anajiita yeye ndiye second party leader wa Ford Kenya. Na yeye ndiye amefanya chama cha Ford Kenya inaenda chini kila siku, kwa sababu hapa mahali ndio mahali penye bwana spika wetu ngome yake penye anazaliwa. Hakuna taa, hakuna choo, hakuna chochote. Watu wanafanyia kazi kwa barabara, mama wanakula vumbi, magari karibu na gonga wao, ukienda vibanda vinakaa kama hata afadhali Kibera.
Na wanalipa ushuru.
Na wanalipa ushuru. Sisi mimi kama kiongozi wa hapa, wakati tulipata bwana Wakoli anataka kuona watu yetu. Sisi, mimi kama chairman wao sikuweza kwenda Bungoma. Lakini kuna watu walienda Bungoma kukutana na bwana Wakoli. Na Wakoli unajua ni governor ya Bungoma na senator ya Bungoma. Na mtu ukiwa senator ni kiongozi wa hapa kwetu Bungoma. Raia wako na haki ya kwenda kukuona wakati wowote ambao wanahitaji kwenda kuona wewe. Sio lazima wawe na barua ya kwenda kuona wewe. Kwa sababu hawa raia washaona paka wameona MCA, Wameona governor. Sasa mtu mwenye alikuwa amebaki ni Wakoli, na Wakoli is elected leader. Na akiwa elected leader, raia wana haki ya kwenda kutoa malalamishi yao, wamwambie shida yenye wako nao. Ndio maana raia wa hapa walienda kuona Wakoli wapi? Bungoma.
Jina ni Bramwell Smith Kaita, ni kiongozi wa wale viongozi wa soko ya Nalondo. Mimi nachukua hii nafasi kushutumu ile jamaa mwenye anaitwa Ben, maneno yenye alisema jana ati wale viongozi wenye walienda kwa mheshimiwa senator kuongea mambo ya soko ati ni sio watu wa soko ya Nalondo. Hiyo ni ukora yao, mambo ya kwenda kwa pusa, waende kwa pusa. Na mambo ya maendeleo, sisi hakuna mtu mwenye amepeana mahari kwa viongozi wa Nalondo ati mkienda kukutana na kiongozi yote mtu anapigia mtu simu ama anaanza kuongea matope. Sisi tuko hapa kutafutia soko ya Nalondo maendeleo. Tulitoka hapa 2025 tukaenda kwa governor. Akasema atakuja kujenga hii soko, atujengee machoo, atulimie compost pit, but mpaka saa hii hajawahi fanya. Sasa naomba tu viongozi wa Kabuchai na wale watu wenye mnatembea kwa pusa, muache siasa, na wale wenye mnakimbia siasa hapa Bungoma County muache kutishia watu.
Roho gukinyia. Na rĩu ndĩrenda gwĩta waziri, nĩ ndaheo nafasi ĩyo. Karibu sana waziri, karibu sana. Ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ ya makua na mariũka, no nĩ angenagia tondũ nĩ yũmagĩrĩria. Na ona arĩa mũrarũgama itĩ, mũtigacambie arĩa me itĩ-inĩ, nĩ ũgoka wĩikarĩre ũmenye ũrĩa kũhana. Ngai witũ amũrathime.
Asante, Bwana asifiwe. Salimieni kwa mkono, Bwana asifiwe. Tungatĩri Archbishop, my friend Karangu, maitũ witũ na andũ othe a gũkũ Mathioya, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere hakwa ndamba gũka kũrehe rambirambi ciakwa kũrĩ Karangu na family nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ our brother Karĩithi. Sunday arĩa monaga TV, tondũ mwĩ kũrĩa Memorial, ndarĩ kũrĩa Kĩrĩrĩmbi, ngĩcoka ndĩrathiĩ kũrĩa Egypt, ndageria gũikara kũu tondũ ndiahotire nginya gũka Memorial, kũrarema, na nginyire kĩroko gĩkĩ kuma Cairo, ndaiga no nginya njũke gũkũ nĩ tondũ arĩa mũĩ Karangũ nĩ mũĩ Karangũ nĩ erutagĩra, koguo we erutagĩra mũno ũrathimwo. Nĩkĩo njuge no nginya njũke tũnyitanĩre gũkũ ũguo. Koguo maitũ Ngai amũmĩrĩrie o ũguo kwerwo haha gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika mwana, mwana wothe angĩenda gũthika mũciari. Na ndamenya ũrĩa mũraigua, no Ngai witũ nĩekũmũmĩrĩria. Na ndirĩ mũgeni gũkũ itũra rĩrĩ, nĩkĩo rĩmwe niĩ makaga mũno tondũ andũ nĩ makwenda mathiage karũgendo. Ndirikanaga Mũcaimo, Mũcaimo he mũndũ wa Njeri. Mũcaimo nĩũraririkana nĩndokire haha 2018 na ndege, na tondũ rĩrĩa ndokire ndokaga harambĩ mũkĩra ũyũ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, mũrĩmo ũrĩa handũ he karĩma karĩ kanene mũno, ngĩetha helicopter kũgwa, kĩgwa gathondekire haha mwena wa Kagumo-inĩ. Atumia gũkũ tondũ matirĩ mona helicopter ĩkĩgwa, manjirie kũrĩra, wũi moka kũhĩra haha, tũmenjiragia nĩ ndege ĩka atĩa yagwa. Ndakinya ngĩmera tũtirĩ na ũru, nĩguo manyonirie kwa Mũcaimo na tũkĩaria na Mũcaimo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya barabara, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire, tondũ ndathiaga na mheshimiwa Kimari Harambĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kanitha warĩ wa ACK. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ a gũkũ mwandũmire ngĩanjia gũtindĩka bara ĩno ya Kanjama, na nĩkĩo ĩho ũmũthĩ, bara ĩno ya Kanjama. Mũgĩcoka mũkĩndũma bara ya Kaĩro, bara ya Mĩoro. So.